Hapa Dar es Salaam Kinondoni mkoani Dar es Salaam Paul Makonda la kutoa huduma ya usafiri kwa walimu bila malipo pindi wanapoelekea na kurudi katika vituo vyao vya kazi. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi madereva nchini Shabani Mdemu amesema hakuna dereva wala kondakta atakayemdhalilisha mwalimu pindi atakapokuwa anahitaji huduma ya usafiri kwa muda uliopangwa. Mwandishi wetu Nora Uledi ameandaa taarifa ifuatayo.
Siku moja baada ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Dar es Salaam Paul Makonda kuzindua rasmi vitambulisho vitakavyotumiwa na walimu kwa ajili ya kupata huduma ya usafiri bila malipo pindi wanapoelekea na kurudi katika vituo vyao vya kazi, chama cha wafanyakazi madereva nchini kimesema kinaunga mkono utaratibu huo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi madereva nchini Shabani Mdemu amesema kuwa hakuna dereva wala kondakta atakayemdhalilisha mwalimu chini ya utaratibu huo.
Hatua hii imepokelewa na wadau wa elimu, imepokelewa kwa hisia tofauti. Wako wengi wanajaribu kuhoji walimu watadhalilishwa. Hakuna dereva wala kondakta mwenye uwezo wa kumdhalilisha mwalimu. Niwaombe sana, mpango huu ni mpango muhimu, na maamuzi haya waliochukua wamiliki sisi tunawaunga mkono. Tumeweza kusafirisha askari kwa muda mrefu bure, mbona hamkuonekana kwamba askari hao wanadhalilishwa? Lakini jambo la msingi niseme, kwa upande wetu sisi madereva na makondakta, kwa kuwa maamuzi ni ya wamiliki, ndio wenye vyombo walioamua kutoa usafiri bure, sisi tumelipokea na sisi tumewapokea walimu kwa wito mkubwa. Hatuna ugomvi nao wala hatutahitaji kusumbuana nao, isipokuwa tu anatakiwa mwalimu atekeleze wajibu wake wa kuonyesha kitambulisho bila kuwa na usumbufu.
Akizindua vitambulisho vya walimu vitakavyotumika chini ya utaratibu huo, Makonda amesema kuwa ni vyema kwa madereva na makondakta wa vyombo vya usafiri wa umma jijini Dar es Salaam wakaheshimu walimu kwa kutambua mchango wao katika jamii.
Wenye magari wamekubali, anayepinga hawataki mema walimu. Sasa wasema walimu watadhalilishwa, polisi mbona wanapanda? Wanajeshi mbona wanapanda? Alafu anayemdhalilisha ni nani jamani? Wakati huyu mwalimu amemfundisha huyu kondakta. Leo hii kondakta akipeleka hesabu imetimia kwa sababu ya mwalimu. Ukienda benki, mwalimu huwezi kupanga foleni kama mwanafunzi wako yuko kaunta pale. Akikuona sema mwalimu wangu, atanyanyuka mwenyewe, atakuja hata kwangu ofisini, mwalimu wangu anaanza. Bila huyo mwalimu hata nyinyi msingepata nafasi ya kuhudumia.
Huduma ya usafiri bila malipo katika usafiri wa umma kwa walimu wa mkoa wa Dar es Salaam inatarajia kuanza Machi 7 mwaka huu baada ya walimu hao kupatiwa vitambulisho maalum vya kuwawezesha kutambulika kwenye vyombo hivyo vya usafiri. Nora Uledi, TBC, Dar es Salaam.